Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imetupilia mbali shauri la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 la Hashim Ally dhidi ya mbunge wa Babati Mjini kwa tiketi ya CCM Pauline Gekul. Hashim alimfungulia Gekul kesi ya jinai katika mahakama ya wilaya ya Babati akimtuhumu kumfanyia shambulio la kudhuru mwili wake, lakini Desemba 27 mwaka jana, Hakimu Victor Kimario alifuta kufuatia uamuzi wa DPP kumfutia mbunge huyo kesi.
Kesi hiyo imeendeshwa na Jaji Devota Kamuzora, huku upande wa mleta rufaa ukiongozwa na wakili Peter Madeleka na upande wa mjibu rufani ukiongozwa na wakili Ephraim Kisanga. Jaji Devota Kamuzora amesema kutokana na sababu tatu zilizoletwa na mjibu rufani Pauline Gekul, mahakama imeridhika na kuliondoa shauri hilo mahakamani kutokana na mkata rufaa Hashim Ally kukosea sababu za kuwasilisha rufaa yake katika Mahakama Kuu Kanda ya Manyara na kubainisha kwamba shauri namba 179 la jinai lililosajiliwa katika mahakama ya wilaya Babati lilikuwa linaendelea licha ya kuondolewa na DPP katika mahakama hiyo. Wakili wa mleta rufani Peter Madeleka amezungumza nje ya mahakama na kubainisha kuwa hajaridhishwa na uamuzi wa Jaji Devota Kamuzora na kwamba watakata rufaa katika mahakama ya rufani. Wakili wa mjibu rufani Ephraim Kisanga amesema kutokana na uamuzi huo wa mahakama kutupilia mbali rufaa hiyo, mteja wake Pauline Gekul yupo huru kwa sababu ameshinda rufaa hiyo. Hashim Ally kupitia kwa wakili wake Peter Madeleka alikata rufaa kupinga uamuzi wa DPP wa kusema hana nia kuendelea na kesi hiyo iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati Mjini Pauline Gekul ya shambulio la mwili dhidi ya Hashim Ally. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.